Nataka niwaelezee hivi. Baba Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great, that we owe everything that we have. May you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadozi wetu wengine hapa hawakuwa hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage. Rise with conviction. Rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Asante.
Bila Babu tabu.
Asante. Haya. ODM oye! ODM oye! Sasa babu, ulikuwa umeniahidi kwamba utaweka nidhamu. Sasa umenichomea, siku ingine nitakuita kweli bwana bosi. Unajua wadosi watakasirika. Sasa kwa niaba yangu mwenyewe, wacha nifunge kwa kusema Mheshimiwa Oburu Odinga, I want to give you your assurance that the way that I was a loyal secretary general to your deceased brother, Mheshimiwa Raila Odinga, tutafanya na wewe kazi kwa kipamoja ili kuweza kuinua chama hiki kiweze kufika mahali ambapo baba alikuwa anataka kifike. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, nyinyi ni watu wa nguvu.
Long live! Long live ODM, long live! Asanteni sana. Nimeacha. Sawa. Sawa, sawa. First of all, to the party leader, Dr. Oburu Oginga, party chair, deputy party leaders, everybody who's here today, hamjambo. Unajua, they always do this to me. Sikujua nitakuwa naongea leo. When I was sitting over there, I was overcome with a lot of emotion. Today is the 15th of November. The 15th of November is exactly 1 month since Baba left us.
But when I was sitting there, and I really want to thank you, Chair, my party chair, and all the organizing committee of this event, except Junet, that for the first time you made me release some tears. Hizo machozi yametiririka is not one of pain. For the first time you have made me feel imeisha hapa leo, it's time for us to move on. You've given me peace today. So asanteni sana. Party leader, since Baba's passing, sawa, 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 we've been feeling we've not had a chance to rest. We've been feeling kama kuna watu wanatusukuma sana. Hata wewe party leader, we feel nobody's even allowing you to mourn the man you knew for 80 years. So we thought we needed time. But today we're seeing that coming together is actually better for us instead of us in our own corners crying by ourselves there, mtu mwingine analia pale, mtu mwingine analia kule. This is better for us. Leo sina mengi ya kusema. Before I forget, niko sawa bana. Nataka kutaja ndugu yangu mkubwa Raila Junior. Please Junior, usimame muone.
Na inawezekana.
Inawezekana, leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana.
Leader, there's something that I wanted to tell you. When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Kwa hayo mengi na machache, asanteni.
ODM! ODM! Mimi leo siko na mengi kusema. Ya kwanza, nimeleta salamu kutoka mama huko Opoda. Aliniambia niwasalimie nyi wote. Mmesalimika? Mmesalimika? Asante sana. First of all, I want to say thank you very much to the supporters and the people of ODM for the love that you showed us, our family, our whole entire family, during this mourning period. Ningependa kwanza kusema congratulations to youth leader. Big and warm congratulations to you, Honorable Daktari Oburu Odinga. It's not been easy. Haijakuwa rahisi sana. But juu tunajua baba angetaka tukue huku, ndo tumefika. Kukuwa na nyinyi Kuonyesha hii party bado iko strong. 2027, 2027 mwenye atakuwa president itakuwa juu ya hii party ODM. Ya mwisho ningetaka kusema congratulations kwa uncle, kwa saizi yeye ndo mkubwa pale nyumbani. Mi ni mkubwa wa nyumbani na sitaki watu waanze. Ngoja kwanza nianzie tena. Kuna hao maorphans. Hao maorphans, I hope Mheshimiwa Junet umewakusanya. Daktari ni wa politics. Hizo mambo yote ingine, sijui kuku yangu imepotea na mgeni, sijui nini nini, hizo zingine zote domestics zikuje kwangu nyumbani. Mmesikia hivyo? Hizo zingine tunaweza ongea mbeleni, lakini as for now, happy birthday ODM. Asante.
Kenya mpya inawezekana.
Haya. Haya, ODM.
Na inawezekana.
ODM.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turi limemdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.